Sana. Jina langu ni Andrea na leo tutaongelea kuhusu Nehemia. Alikuwa ni nabii na alikuwa na kitabu chake kwenye Biblia. Unaweza kukisoma, ni kizuri sana. Alifanya kazi pamoja na Mungu. Kwa mfano, Nehemia alitengeneza ukuta na vitu vingine vya kusisimua vilifanyika. Na leo tutakuwa na wageni hapa. Habari Mr. Move. Alafu baada ya nyimbo atakuja Osborne Molel. Habari Osborne, niahidi leo hautakuwa msumbufu. Alafu tutakuwa na watoto waandishi wa habari. Habari zenu. Alafu tutasikiliza hadithi nzuri kutoka kwa Profesa Mwakapel. Itakuwa ni ya kusisimua sana. Habari zenu. Alafu mwisho nitakuja na maombi ya ubunifu. Unaweza kutumia vitofali hivi. Nitarudisha kwa ajili ya baadaye. Tutaonana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, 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 umefika. Karibu sana hapa kwenye studio yangu. Ngoja niweke hili gitaa hapa. Ndio, nilikuwa najaribu kutengeneza gitaa langu ili nipate mziki mzuri. Ngoja nitoe na hizi. Oh, nasikia kuna kelele hapa, sielewi. Kelele ya nini hii? Oh, ni ya nini? Oh, jamani, nini kinatokea hapa?
Habari, habari Mr. Move.
Mgeni.
Leo tumezungumzia kumuhusu Nehemia.
Oh, nafikiri nataka kuonesha mtu analia.
Alilia lakini Mungu alimfariji. Ndiyo. Nehemia alifuta machozi na Mungu.
Oh, msikilize.
Lakini je, una nyimbo nzuri kuhusu Nehemia?
Ndio, ndio,
Unaweza kutuimbia?
ndio. Kilio cha Nehemia.
Sawa, sawa. Kwa heri Mr. Move.
Kwaheri. Anafikiri labda nitashindwa kuandika wimbo wa Nehemia, lakini mimi ni mjanja na sijawahi kushindwa. Na sijawahi nitatumia mstari wa Biblia. Ngoja niangalie hapa, niangalie na hapa, labda nitapata mstari wa Biblia wapi hapa, hapa, wapi, wapi hapa. Oi, hapo jamani. Ngoja niangalie hapa, wapi, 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 hapa labda, hapa. Ehe, huu hapo mstari wa Biblia tutautumia. Usihuzunike, usihuzunike, basi furahi, furahi. Haha, furahi. Kama hii furahi. Furahi kwa sababu Bwana ametupa nguvu. Ndiyo, nguvu, nguvu kama mimi. Bwana amekupa nguvu wewe. Huu ni mstari mzuri sana, nitauandika sasa hivi, nitauandika sasa hivi hivi kabla sijasahau. Ngoja nichukue kitabu changu kidogo hapa. Oi, oi, lakini na kitabu kidogo hapa kina mistari 180. Hichi hapa kidogo kidogo, lakini kina mistari mingi. Sasa nitaangalia ni mstari wa ngapi hichi kitabu. Kwenye hichi kitabu hapa kina karatasi nyingi, nitaangalia hapa, nitaangalia. Ngoja tuone kinasemaje kuhusu Nehemia hapa. Ngoja nione hapa, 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 hapa. Usihuzunike, furahi, furahi. Halo, nani anaongea?
Ni mimi. Ni mimi, niko nyuma yako.
Nyuma yangu?
Ndiyo.
Oh, ni nyani?
Ndiyo.
Oh, unaweza kuongea? Vizuri. Sawa, lakini je, unafikiri nini kuhusu wimbo wangu?
Nitasema ukweli, sintokuficha. Nyimbo yako ni mbaya sana.
Oh, oh.
Mbaya.
Ni mbaya?
Ndiyo.
Nilikuwa nikiimba furaha kutoka kwenye Biblia.
Usilie, usilie, usilie bana. Vaa ile miwani yako nzuri.
Oh, miwani yangu.
Ndiyo.
Miwani yangu iko wapi? Iko wapi miwani yangu? Niliweka wapi miwani yangu? Ngoja nitafute miwani yangu sasa. Nitaimba vizuri. Ngoja nitafute miwani yangu niliweka wapi? Hapa labda iko wapi miwani yangu? Miwani yangu iko wapi?
Ilikuwa hapa tu. Ah, hii hapa. Kweli iko hapa. Nitatoa hii, nitavaa ya kwangu sasa ya kuandikia nyimbo. Ngoja niangalie. Ngoja moja, hiyo. Wow! Nimeweza kuona vizuri lakini nyingi. Sasa ngoja niandike mziki hapa mzuri, nishike gitaa langu hapa. Ndio, sasa ni muda wa kutunga mziki. Gitaa liko mkononi, ngoja nikae hapa. Hakuna matata. Usihuzunike, usiogope, furahi kwa kuwa Bwana amekupa nguvu. Usihuzunike, usiogope, furahi kwa kuwa Bwana amekupa nguvu. Usihuzunike, usiogope, kwa kuwa Bwana amekupa nguvu. Usihuzunike kwa kuwa Bwana amekupa nguvu. Usiogope. Usihuzunike. Ndio, ni nyimbo yangu nzuri sasa hivi nimeona. Simama tuimbe wote, simama. Usihuzunike kwa kuwa Bwana amekupa nguvu, furahi. Yeah! Usihuzunike, furahi kwa kuwa Bwana amekupa nguvu. Tendendendendende, usihuzunike, furahi, furahi.
Nimefurahi sana kuwa mtoto wako, nipate kuja kwako.
Unao wakati na mimi ni bora zaidi kuinua jina lako.
Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Nimefurahi sana kuwa mtoto wako, nipate kuja kwako. Unao wakati na mimi ni bora zaidi kuinua jina lako. Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Wadada wote mko tayari?
Wakaka wote mko tayari?
Wamama wote mko tayari?
Wababa wote mko tayari? Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu. Tushereke na Yesu.
Watoto wote, wazazi wote, watu wote mko tayari? Tushereke na Yesu, tushereke na Yesu, njoo twende.
Hujambo, nimechoka. Hapa kunachosha sana. Sina cha kufanya, sina jino linalocheka. Ndiyo, ndiyo ninayo. Hilo lilikuwa linacheka kidogo, lakini siwezi kung'oa jino langu.
Leo tutamzungumzia Nehemia. Alichanganyikiwa sana. Hapana, ndiyo. Hapana, ndiyo. Hapana, Nehemia. Nachekesha sana. Nehe. Nehe alikuwa kama nehe. Hapana, nehe. Anahem. Nehemia. Nina hii hapa nyumbani lakini sielewi chochote. Nitaangalia hapa kwenye hii hapa. Angalia hapa kuna kalamu inachosha na karatasi gumu inachosha na hapa kuna kitu cha kufurahisha. Je, unafahamu hii inaitwaje? Nailoni laini. Na pia inaitwa, inafurahisha sana, tutacheza sasa. Napenda hii plastiki. Nahisi furaha kwa sababu unaweza kuifanya vitu vingi. Nitaiweka juu ya mlango, alafu mtu akija ataanguka doing. Akipita hataiona. Ndiyo, nifanye hivyo, nifanye hivyo. Ndiyo. Nitafanya hivyo. Nifate hapa. Du, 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 du. Na, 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 na.
Nyosha mikono yako juu, mpe tano rafiki yako. Tuko marafiki wengi pamoja, Yesu yuko pamoja.
Ndiyo. Oh. Oh, inafurahisha mpaka nahisi joto. Oi, oi. Oi. Oh, oi. Ah. Hapana. Hii iko poa. Lakini nitarudisha hii hapa. Natakiwa, siwezi kufichua chochote. Natakiwa kurudisha hii hapa. Ndiyo. Na asante kwa ajili yangu. Nitapita chini yake ile nisiharibu. Kwa heri kutoka kwa Osborn Mollel. Na usisahau kwamba kila mara unapaswa kufurahisha watu.
Hii itakaa hapa. Ehe, kama hivi imekaa vizuri kabisa, imependeza. Na alafu hii nyingine nitaweka hapa. Na hii nitaweka hapa. Imependeza. Alafu hii ngoja nione, itakaa hapa. Imefanya kazi nzuri sana. Imependeza. Kazi nzuri sana nimetengeneza hapa. Kazi yangu ni nzuri. Oh, habari. Umefika hapa tayari? Ndio, niko hapa natengeneza ukuta. Unajua mimi ni profesa, nimetengeneza mashine yangu hii ya Biblia hapa. Ni vizuri kutengeneza vitu, na hii unaweza kutumia ikapita hapa na nikamleta mtu halisi kwenye Biblia akatokea hapa. Na kisha akatuambia hadithi ya zamani. Ndio. Hapana, hapana. Jamani, kwa nini nimeshindwa? Kwa nini nimeshindwa kuwa makini? Ona sasa nimeharibu ukuta wangu. Ah, nimeharibu ukuta wangu mimi, nimeharibu kazi yangu. Ilinichukua muda mrefu kutengeneza lakini imeharibika. Ah, lakini je, unafikiri kwenye Biblia kuna mtu ambaye anaweza kanisaidia kutengeneza? Sijui. Ngoja tuone. Nitakuja nitawasha hapa kama hivi, nitawasha mashine kwa tayari. Wote mko tayari? Sawa. Tutaanza sasa. Twende. 1, 2, 3.
Habari.
Habari, wewe ni nani?
Mimi ni Nehemia.
Nehemia.
Oh, mbona vitu vimezagaa hapa?
Ndiyo, nilitengeneza ukuta mkubwa hapa na kisha umeanguka chini. Sifikiri kama nitaweza kutengeneza tena.
Oh, ukuta mkubwa kwa kutumia hizi.
Ndiyo.
Ulikuwa na ukubwa gani?
Labda mkubwa kiasi hichi. Je, uliwahi kutengeneza ukuta?
Ndiyo, unataka kujua?
Ndiyo, niambie.
Ilikuwa hivi, ni muda mrefu sana kulikuwa na mfalme, jina lake alikuwa ni Nebukadneza. Alibomoa ukuta wote wa Yerusalemu ambao ulikuwa ni mkubwa sana. Tulikuwa tukiishi mji mmoja kwa miaka mingi sana. Nilikuwa mfanyakazi na wajikoni kwa mfalme, na niliongea na kaka yangu ambaye alienda Yerusalemu, alikuwa akiishi huko kule na huko pia. Nilipokuwa nikiongea naye aliniambia ni mabaki ya ukuta tu ndio yalikuwa yamebaki. Hakukuwa na mlango wala hapakuwa na chochote kilichosalia. Hivyo nilianza kulia, nikaanza kumuomba Mungu. Niliogopa sana. Nilipokuwa nikimpa mfalme kinywaji, aliniona kwanza nikiwa na huzuni. Akaniuliza kuna nini? Nikamwambia ningependa niende kule Yerusalemu nikajenge ukuta kwa sababu mji ule umeharibiwa na sasa si salama kwa chochote, kwa wezi na wanyama wakubwa wa mwituni wanaweza wakaja pale. Mfalme basi aliniruhusu nirudi Yerusalemu, na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na msaada wake alinisaidia nikafika. Tukaanza kutafuta watu, tukapata watu wengi ambao walitusaidia kujenga ukuta ule. Unajua ulichukua muda wa siku 52 kujenga ukuta ule, na kulikuwa na njia nyingi za kupita kwa sababu hapakuwa na ukuta. Lakini tulipojenga ukuta watu waligundua, kumbe Mungu alikuwa pamoja na sisi. Na kwa sababu hiyo tukaweza kujenga ukuta kwa haraka sana. Usingewezekana kujenga ukuta ule mkubwa kwa siku 52 tu. Ila kwa sababu ya msaada wa Mwenyezi Mungu tuliweza kufanya hivyo na tukafanya ukuta ukawa mkubwa kama mwanzo tena.
Ha, ulikuwa ni mkubwa kuliko huu?
Haha, huu hapa ulikuwa ni sehemu ndogo sana ya geti letu kwenye ukuta wa kwetu.
Oh, sawa. Labda sasa itabidi tu nikae hapa nisubiri msaada kutoka kwa Mungu anisaidie nijenge ukuta mwingine.
Unaweza kuomba rafiki zako pia wakusaidie.
Ah, sawa. Labda sasa ni vyema kama ungerudi nyumbani sasa.
Sawa, nimefurahi kukuona.
Ni vizuri sana umekuja.
Kwaheri.
Kwaheri. Kaa chini na ushikilie vizuri eh?
Sawa, nitashikilia vizuri. Tuanze sasa.
Uko tayari?
Ndiyo, niko tayari.
Sasa tutakwenda kuhesabu hadi tatu ili tumwage Nehemia. 1, 2, 3. Sasa nafikiri nitasubiri msaada kutoka kwa Mungu, atakuja atanisaidia kujenga ukuta mwingine. Lakini sasa nafikiri tumbo langu linauma kidogo na nahitaji kwenda kuweka kitu tumboni. Nitakuaga kwaheri, kwaheri jamani, kwaheri, tutaonana.
Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako.
Tunashukuru Baba, tunainua mikono yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba, tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba, tunakanyaga miguu yetu kwa shukurani, tunashukuru Baba. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Furaha bubujika bubujika bubujika, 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 furaha bubujika bubujika bubujika. Furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kubwa, furaha kubwa kabisa, furaha kubwa kuwa mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako. Mimi mtoto wako.
Ah, inakera sana. Oh, sasa ni muda mzuri kwa ajili ya watoto waandishi wa habari.
Mimi ni Faith Joseph. Ninasoma shule ya New Life. Niko darasa la 5. Nimekuja kuwauliza wanafunzi wenzangu maswali. Njooni mnifuate. Mambo? Poa. Je, unajua nini kuhusu Nehemia?
Ninakumbuka kwamba Nehemia alikuwepo mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Yerusalemu, na aliwaambia watu wafanye vitu vizuri kama Mungu anavyotaka.
Mambo?
Poa.
Je, unajua nini kuhusu Nehemia?
Nehemia alikuwa ni mfalme aliyomsaidia kujenga kuta za Yerusalemu na pia waliwasaidia watu. Finish.
Asante. Mambo?
Poa.
Je, unajua nini kuhusu Nehemia?
Nehemia alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa akiwasaidia, alikuwa akiishi katika nyumba ya kifalme na kumnywesha mfalme.
Mambo?
Poa.
Je, unajua nini kuhusu Nehemia?
Alikuwepo mtumishi wa Mungu aliyesaidia kujenga kuta za Yerusalemu, lakini pia alikuwa akiwasaidia watu kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
Habari, angalia, tulikuwa na siku nzuri sana za Nehemia duniani. Wow. Tutaomba kwa pamoja na wakati huo tutakuwa tukitengeneza ukuta, kwa sababu Mungu anataka kuwa mlinzi wetu kwenye maisha yetu. Na alafu sasa angalia hii hapa. Utatengeneza pamoja na mimi. Angalia hapa. Kwa sababu unakumbuka Nehemia alimwomba Mungu akamsaidia. Unaweza kuomba nyuma yangu. Tuanze. Asante Yesu kwa kuwa unatusikia. Alafu sema tena, asante Mungu kwa sababu unatupenda. Nehemia alipokuwa na hofu na huzuni, Mungu alimfariji. Asante Yesu kwa sababu unatufariji. Asante Yesu kwa sababu unatupa nguvu.
Nehemia pia mambo ya kusisimua yalimtokea. Asante Mungu kwa sababu unatupa kazi ya kusisimua tunapotembea na wewe. Rudia nyuma yangu. Asante Mungu kwa kuwa unatufanyia mambo ya kushangaza tunapotembea pamoja na wewe. Na hatupaswi kuwa peke yetu. Asante Mungu kwa kuwa kila mara upo na sisi. Rudia pamoja na mimi. Asante Mungu kwa kuwa kila mara upo na sisi. Angalia inatokea nini? Ukuta. Asante Mungu kwa kuwa unataka kuwa ukuta wa kuzunguka maisha yetu. Asante Yesu kwa kuwa unataka kuwa ukuta wa kuzunguka maisha yangu. Amen. Unaweza kujenga vyovyote utakavyo nyumbani. Unapojenga, usisahau kumwomba Mungu na asante kwa siku ya leo.